Sana mwanahabari wetu Michael Kwena akiwa katika kaunti ya Marsabit. Rais William Ruto leo ametia saini sheria ya ugavi wa nyongeza siku ya Jumatatu, huku serikali ikizidisha upunguzaji wa bajeti kama hatua mpya za kubana matumizi. Rais aliidhinisha mswada huo baada ya kupitishwa na bunge la kitaifa mnamo Julai 31 mwaka 2024, kama anavyotuarifu Chichi Josephine.
Siku chache baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada wa nyongeza ya ugavi wa fedha, Rais William Ruto siku ya Jumatatu aliidhinisha mswada huo kwa sheria.
I have the instructions of the Speaker of the National Assembly to present to you, Your Excellency, the Supplementary Appropriation Bill 2024, which speaks to the reduction.
Kulingana na muhtasari uliotumwa kwa Rais William Ruto na bunge, ulionyesha usawa kati ya hatua muhimu za kubana matumizi na hitaji la kudumisha na kusawazisha uchumi wa taifa.
Presidential asset.
Sheria hiyo mpya inalinda matumizi muhimu ikijumuisha takriban bilioni 20 kusaidia wakulima na kuimarisha uzalishaji wa tija. Ili kusaidia mageuzi ya elimu, sheria ya uidhinishaji wa ziada imetenga shilingi bilioni 120.7 ikijumuisha udhibitisho wa walimu wote wa shule za sekondari msingi na bilioni 31.3 kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Zaidi ya hayo, sheria hiyo imetenga bilioni 16.2 kufadhili mageuzi ya sekta ya afya na kukuza huduma za afya kwa wote. Sheria hiyo mpya pia itatenga bilioni 3.5 kwa ajili ya kuimarisha malipo ya maafisa wa usalama wanaohudumu katika mashirika mbalimbali kulingana na mapendekezo ya kikosi kazi cha kitaifa kuhusu marekebisho ya sekta hiyo. Jumla ya punguzo la serikali ya kitaifa ni shilingi bilioni 145.7 ikijumuisha bilioni 40 kwa matumizi ya kawaida na bilioni 105 katika matumizi ya maendeleo. Kati ya bilioni 145.7, bajeti ya afisi ya juu ilipunguzwa kwa bilioni 139.81 huku bunge likipoteza bilioni 3.7 nayo idara ya mahakama bilioni 2.1. Bajeti za Ikulu na ofisi ya naibu wa rais zilipunguzwa kwa bilioni 6 nayo hazina ya kitaifa kwa bilioni 7.
The Supplementary Appropriation Bill.
Chichi Josephine, TV47.